Aha.
Sasa
Hii sasa ndio umesema
hii ndio bike.
hii ndio bike.
Hizo zingine unajua za wazee ndio ni nduthi. Unasikia inaguruma kaa gethei.
Ni baiskeli.
Inaguruma kaa yani kaa kisiagi.
Kaa kisia kaa githei.
Lakini sasa hii hapa kumochoka yani.
Ina moncho, hebu kidogo ni monchoke na kidogo.
Na usifly.
Siwezi jaribu.
Usifly.
Oh, penzi watazamaji.
Kabisa.
Upe hadi reflector.
Unafaa unavaa hadi majako juu ya venye yani inamochoka yani.
Ni maji yako ni vile na monchoka. Okay, kumonchoka ni kuenda.
Ni mbio ni teke yani. Iko on.
Sasa hii iko na cutout.
Iko on, iko sawa.
So, hii ni yako. Hii ndio wazae, hii ndio umebuy through your chama.
Hii ndio tumesaidiana na wazae, wameni finance, mimi nimejisaidia, tulitoa do kwa group yetu juu tunawekeza yani we save.
Aha. Yeah.
Sasa kwa hiyo savings zetu tukatoa kitu kidogo na wazee wakatoa kitu kidogo, tukaweza kuafford hii bike.
Ndio hii.
Ndio hii sasa.
Through chama umepata hii bike.
Through chama ya vijana na wazee.
Full insured.
Yes, insurance hata iko hapa.
Wacha, unajua watu wanafikiria ati chama, wanafikiria ati tumenunua.
Si ndio hii?
This is the insurance, full insurance, fully insured. Nduthi.
Nduthi.
Not nduthi. Bike.
Bike kabisa.
This is a bike. Tupatane. So, sasa uko kwa chama. Kuna watu wengine wanaonanga watu huku wa nduthi huku nje. Anasema, wewe usiposoma utakuwa kama mtu wa nduthi.
Ala, hiyo ni uongo.
Sasa wewe uko kwa chama, ukabai bike. Watu wanasema aje huko nje, watu wanasema nini kuhusu watu wa nduthi? Unasikia nini?
Si unajua watu wa nduthi wana sifa mbaya. Mara watu wa nduthi wanatuibia, mara watu wa nduthi hawajasoma, hawajaenda shule, wanaendesha tu reckless driving, reckless yani riding.
We. Yeah. Kwanza watu wa nduthi ndio wanapita na masimu.
Hizi kwa barabara hizi.
Ndio wanapita na masimu.
Lakini kwa hiyo yote si ati kusema ati ni hivyo, ni venye unajua kuna wengine wetu bado hatuwezi sema si kitu ina happen juu ni kitu iko, unaona?
Yeah. Ni kitu iko.
Lakini wengine wetu sasa huku kaa huku Mwihoko, most of us youths wa huku Mwihoko tumesoma, tumeenda shule, tuko na ile discipline tulitoka nao kwa chuo.
Yeah. Umesoma. Kwa chuo.
Sasa ni vile tumekaa mtaa, unajua Kenya yetu mambo imekuwa ngumu sana. Bado huwezi kaa ukirelax ukingoja ati uchorwe job, ati juu uko na sata hapo.
Yeah. Na uko na sata hapo.
Sasa ndio maana tulikaa chini na wazae tukawaonyesha ni aje, mzae, mimi nimesoma, mimi kama mimi nimesoma fine art, mimi ni mchoraji.
Wewe ni mchora fine art. Na wewe?
Fine art.
Mimi sasa mi nimedo farm tech ndio namalizia huko TUK.
Wapi? TUK. TUK. TUK ni
Technical University of Kenya.
Technical University of Kenya. Unaona bado na bado mko kwa chama.
Na tuko kwa chama tu.
Na inawasaidia.
Yeah.
Hebu acha hii kitu nipeleke kwa watu wa mahindi.
Mahindi lazima tuende tukacheki.
Haya, hebu gonga hapo kwa nisikie kaa iko na bro.
Hii.
Ah, hii ni digital. Hii si ya kugonga.
Umake sure iko na mafuta.
Hii inakuanga full tank.
Ati?
Inakuanga full tank.
Umefanya nini? Oh, kwa unawashia wapi? Oh.
Hiyo ni kuweka nini ready.
Nipeleke kwa ule msichana anaitwa ZP. Nikaone mahindi. Wale, guys, see you guys. Sasa nikaone ZP. See you guys. Amebeba na bike. Twende. Wewe, twende. Sawa. Haya. Enda tu enda tu wewe. Nduthi wewe hapo. Wewe, halos. Halos. Kuna taxi hapa. Niko na taxi. Wacha ndakutumia. Wacha ndakutumia.
Tutakutumia kweli.
Hivyo ndio nimemtoka. Hey, hizi mahindi zenyu. Na hakuna watu wanavuna saa hizi.
Sasa hii ndio nilikuwa nakwambia.
Hii nayo mnanichomea hizi nne.
Unakumbuka nikikwambia story ya nini?
Hii sasa ni unga.
Ndio.
Hii iko sawa. Sasa hii ndio project nilikuwa nakwambia. Tuko na mahindi zingine zimeweza.
Hii ndio hiyo shamba.
Sasa hii ndo shamba. Hii ni 1 acre. Tumeirisa kutoka kwa wazee, lakini sio tukupay back, tutawapea token, a token, kakitu kadogo.
Kakitu.
Na hatuna hii pekee. We have another a quarter acre.
Kuna zingine
So tume badala land kukua bare, wazee wameona sisi tulime. Baadaye ukitupata hapa tukilima.
Siwezi amini ni ZP.
Huwezi tuamini.
Sasa unashikaga jembe, mnashikaga jembe nyinyi wote.
gai kabisa
Vibaya sana. You know, hii ni vitu tulikuwa tumeikalia, but it's something that you can actually do.
Ni passion tu kuwe na nini na
Ni passion tuna mjikaza, alafu mkiwa wengi mnapeana psych, so morale.
moral.
sana.
Kwa sababu venye mko young, yeah.
So give or take tutaweza pata bags kama 20. That's what we're hoping for.
Hebu niambie story ya hii mahindi sasa.
Mahindi yetu, hey, there's something unique about it. Nakumbuka ile fun fact nilikuwa nakwambia tukiwa huko juu. Sasa acha nimwambie.
Kitambo wazee walikuwa wanavuna Haraka 101. Na ndio hii nimeshika, na ukiangalia kuna tofauti ya hii na hii iko na madam na hii.
Hebu shika hivi tuone hiyo difference. Hii naona ni kubwa.
Hii ni dogo na plus hii ilikuwa inanyeshewa inaharibikia kwa shamba, lakini tangu sasa wa change saa hii iko sawa.
Sasa ndio sasa hii ni 101.
Hii ni 101 haraka.
Haraka. Na hii nayo ni
Aminika.
Sasa tuliingia kwanza kupanda haraka, hiyo haraka 101. Na haraka 101 ndio ikinyeshwa na mvua inakaa tu 10 days, kama yenye tumepanda ni haraka 101.
10 days.
10 days. Unapata haraka 101 inakuwa haraka. Na pia tuko na Aminika. Aminika pia inakuwa haraka. So tunapanda mbili.
Haraka na kuna Aminika.
Tunapanda haraka na Aminika pia. So ile pande ingine tumepanda haraka na haraka imekuwa haraka sana. So umeona venye inaitwa inakuwa haraka, it's fast.
Nimeona imekuwa haraka, ni fast, It means fast.
Yeah. So imekuwa haraka, tumekuja kusaidia Yeah,
Aminika ni trust. Ni believika, ni Aminika ni believable, si ndio?
Na ni tamu sana tena ukichoma.
Utanipea kamoja.
So ikiingia kwa youth. Unajua ikiingia kwa youth, unajua iko kwa wazee, wazee walikuwa wanatumia zile mahindi zile za kitambo kupanda panda.
Zile za Katumani.
Lakini sasa venye tuliingia hizi tukaintroduce Aminika na haraka, ukapata tunapanda na zinakuwa vizuri na pia hazikuliwi na weevils. Weevils hazikuli kabisa.
Hizi hazikuliwi.
Yeah.
Na ni kweli kabisa. Guys, mumeona vijana youth from Mwihoko have come together, wameshikana na wazee and they're doing something amazing. Umesikia mahindi zinamea na 10 days.
Kula mahindi.
In years to come wakipata hectares of land, maybe wakipata financial help tuseme kutoka kwa watu wengi kule nje, I think the youth is the future. Sawa sawa. Magi, Zipi, Zipi.
Hey, yeah.
Pole pole, wacha tulie. Zipi.
Hi, guys, thank you so much for visiting Mwihoko.
Waambie vijana kitu.
You've seen the power of coming together. Hawa wazee kuungana nao, there's something really that is untapped there yenye tunafaa kuangalia kama wazee. Watu wote, vijana wote wako Mwihoko and you feel like you can join us, mnitafute all this through our social media platforms. You are very much welcome. Kujeni tufanye kazi pamoja. Mjoin chama. Hapo pali huko, msingoje ati ya Mwihoko. Nyinyi wote
Join chama.
Chamaa yenyewe inasaidia watu. I'm back with the young mothers. How exactly have they raised their money?
Mama Mbesha, yuko wapi? So mnachanga kama pesa ngapi kwa wiki ama kwa mwezi?
Tunachanga kwa mtu akipata mazinda, lakini tunakujaga Tuesday jioni saa 9:30, tukakutana kwa hii kanisa tukaanza kunena.
So kwa kila Tuesday kuna mkutano wa mama. Na kila Tuesday mtu anakuja na pesa ama?
Anakuja na pesa.
How much?
Na kusaidiana.
200. 200 kwa wiki.
200 kwa wiki.
Ai, nyinyi mmeomoka. Hiyo ni 800 kwa mwezi. Kwa hivyo times 30 members tunachezea 20,000 na kwa mwezi. So hii pesa inaendanga wapi?
Hiyo pesa tulikuwa tunaweka, lakini chenye tulikuwa nayo tulitumia, corona ikakuja, hatukujipanga tena, tunataka kujipanga ikiisha.
Is there a way I can be a member na sina job na mnachanga pesa na nataka kusaidika?
Sawa. Na ile kitu ilifanya tushikane na tulishikana kwanza, hatukuwa tumeanzana na pesa, tukaona tutakuwa nyuma sana. Kwa sababu tunataka kila mama ainuke na kila mama aweze kujisimamia, tukashikana tukaanza kutoa hiyo 200. Sasa hii 200 tukikusanya hiyo pesa tukikupatia, unaenda unaanza project. Ndio kesho yake hutakuja kutuambia hauna nini, hauna ile matoleo tunatoa. Kwa hivyo sasa kila mama hapa tumeaminiana na tunaangalia ile kitu wewe unafanya.
What is the main source of income kwa mama hapa mko hapa? Mnafanya kazi gani wengi wenu?
Sana sana sisi wote wengi wetu hapa ni wakulima. Tunamaliza hizi ng'ombe za maziwa, wengine wako na coffee, majani chai iko hapa.
My choir master. Ama niite choir leader. Hii penye mnaimba kanisani mmeimba vizuri jamani, huwa mwaimba hapa tu ama hata siku mimi nikipata harusi yangu pia mtakuja muimbe?
Ukipata harusi tutakuimbia, ukipata msiba tunakupeleka. Sisi wenyewe kwa wenyewe, kama mtu memba wetu wa hii chama amepata msiba wa babake, wa bradhake, Wa kimama, sio wa mzee.
Oh. Okay.
Tunakusaidia. Unajua kama tuseme ni mimi nijitumie mimi. Tuseme kama sister yangu akifa lakini hata kufa. Unajua mzigo yote inakulalia wewe. Kwa sababu mnaambiwa watu wa nyumba mchange. Sasa hii young parent sisi wenyewe kwa wenyewe tumepangana. Ukipata kama hiyo tunakutolea kitu unaenda nayo. Alafu tunakupeleka huko kwenu, hata ikiwa ni wapi ama ni Nakuru ama ni wapi, tunakupeleka huko kwenu. Tunaenda sisi wenyewe kwa wenyewe, mtu anachanga pesa yake ya fare. Alafu huku katikati kwa hii makanisa ingine tunashindana na makanisa ingine. Tunaenda mashindano, wenye wanapata namba moja tunaenda kama tuna Paris huku kwa kanisa yetu ya AIPCA. Kuna young mothers wengine wa kanisa ingine.
Oh, ya Ya place nyingine.
hii Paris.
Okay.
Sasa tunaenda tunapanga sade moja, tunaenda tunashindana, tunawekelea pesa hapo kwa meza, wenye wanashinda wanaenda nayo. Sisi tukienda tukishinda, tunachukua hiyo pesa, tunakuja tunafanya mambo yetu.
Oh, mshaishinda before? Hii mmejiendeleza kweli kweli. Na sasa kama ni bwana ya mmoja wenyu, pia mnachanga ama hiyo ya apply?
Bwana yangu unajua ni wangu.
Hiyo pia ni nyumba yako.
Ni nyumba yangu. Ni wewe na nyumba yako. Lakini kwa huko nje mother in laws, brother in laws hapo.
Okay. Wow. Sawa, kazi kwako mtazamaji. Umesikia kutoka kwa mama wetu ya Young Mothers. What an amazing time in Kamuchege. I got to meet amazing young mothers, some who are not so young anymore, and got to find out how the church is also linked with the economy and empowerment. Now, you know when the youth get together, sometimes ni sherehe, and that's why my lovely co-host Njoro may be somewhere else having fun. So that's all we have for today. See you next time.
If you would like us to cover your chama or group, please reach us on 0790 311 933 or do send an email to chamashow@samchidigital.co.ke.